Hatimaye Afrika nzima yakutanishwa visiwani Zanzibar, na hii ni mara baada ya ujio wa tuzo za Trace Music ambazo tuzo hizi zimekuja na neema kubwa nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya tuzo hizi kufanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, na kidogo watu wangependa kufahamu tuzo hizi zimetokea wapi, lengo la kuanzishwa kwa tuzo hizi ni nini? Basi karibu sana uketi kitako na mimi mwanzo mpaka mwisho wa masimulizi haya uweze kujua ni kwa nini tuzo hizi za Trace Music zilianzishwa. Tuzo za muziki za Trace zilianzishwa na Trace Group kusherehekea maadhimisho ya miaka 20 ya kituo cha television cha muziki cha Ufaransa cha Trace TV ambacho baadaye kilikuja kuwa na matawi katika mataifa mbalimbali duniani kote. Na lengo kubwa la kuanzishwa kwa tuzo hizi ilikuwa ni lengo la kuheshimu mafanikio bora katika muziki na utamaduni wa Kiafrika na Afrobeat duniani kote. Tuzo za Trace zilitangazwa moja kwa moja kwenye Trace TV na kwa mara ya kwanza ziliweza kufanyika Rwanda siku ya Jumamosi tarehe 21 Oktoba mwaka 2023 kwenye uwanja wa BK Kigali Arena, na ilikuwa poa sana. Baadhi ya nyota mbalimbali waliweza kuhudhuria ikiwemo Davido, lakini pia Diamond Platnumz, Juma Jux na wasanii wengine kibao ambao walipata nafasi ya kuhudhuria tuzo hizo. Tukio la ugawaji wa tuzo za Trace inajumuisha maonyesho kutoka kwa wasanii wa Kiafrika na Afropop kutokea duniani kote pamoja na mawasilisho ya tuzo katika makundi 26 ya kategori ambazo zitatolewa. Mnamo mwaka 2025 tuzo za Trace zimerudi kwa ukubwa wake, na tuzo hizi zinakwenda kuweka picha mpya huko visiwani Zanzibar, kwani katika ukumbi wa Mora Zanzibar makundi 28 ya muziki maarufu wa Afrika wataweza kupokea tuzo, na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania wameweza kuwania tuzo hizi, lakini pia wenyeji nchini Tanzania, baadhi ya wasanii ambao watapata nafasi ya kutumbuiza jukwani hapo ikiwemo Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize, Juma Jux na wengine kibao ambao watapata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa hili kubwa la Trace Music. Na tayari baadhi ya nyota mbalimbali kutokea mataifa mengine wameweza kuwasili siku ya jana, ikiwemo Rema kutokea nchini Nigeria, D'banj na mastaa wengine kibao wameshakwisha kuwasili kwa ajili ya zoezi hili la ugawaji wa tuzo. Tayari muonekano wa stage ya kibabe kabisa umeshakwisha kukamilika kama ambavyo unaona hapa. Tuambie, kupitia tuzo hizi za Trace Music Awards zinaweza zikawa na mchango gani katika taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba inasogeza mbele zaidi muziki wa Bongo Flava? Weka comment yako, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu naitwa Kavindi.